Wanasema maneno maneno wala sijali, midomo midomo wapishe mbali. Shishi amsha popo, shishi amsha popo, shishi amsha popo, amsha popo. Wanasema maneno wala sijali, midomo midomo wapishe mbali. Shishi amsha popo, amsha popo, amsha popo, amsha popo. Hii ni lyrics ya ngoma mpya ya mwanamuziki wa Bongo Flava hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Zena au Zuena Yusuf Mohamed aka Shilole au Shishi Baby. Ukipenda pia umwite Mama Ntilie au ukipenda pia unaweza ukamwita the CEO wa Shishi Food. Ngoma hii ya Amsha Popo imepata mapokezi mabaya miongoni mwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava. Karima Story kwenye page yake ya Instagram aliposti ngoma mpya ya Shilole na kuandika maneno yafuatayo: Bongo raha sana huu wimbo, akaweka emoji za fire alafu akamtag Mr. Chambu. Baba Levo akacomment maneno yafuatavyo: vibe, kisha akaweka emoji za fire. Sasa mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wakadondosha komenti zao na nitakusomea baadhi ya komenti kama ifuatavyo. Shabiki mmoja akacomment, na huu puuzi najua kamtungia Baba Levo, mimi nakwambia. Komenti nyingine inasomeka kama ifuatavyo: mpaka tumbo la uzazi linauma kwa huu wimbo. Comment nyingine, kama muziki yenyewe ndio hii, hata sisi tunaweza kuimba, sema hatuendi studio. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo: huyu na Baba Levo ni wamoja, kila saa ni titi ta ta ta. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo: yaani ukute yeye mwenyewe hauimbi huu wimbo. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo, akasema hadi tumbo limejaa gesi niliposikia wimbo huu. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo: wametuzoea sana hao wasanii, wametuzoea sana. Mtu mwingine akacomment akasema, masufuria anavyojigonga humu sijui kashindwa nini kupika kimya kimya. Mtu mwingine akasema, du, hizi ni kelele. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo: nimecheka sana jamani, Shishi pika mama, achana na muziki. Comment nyingine ikasomeka kama ifuatavyo: nimecheka jamani, Shishi pika mama, achana na muziki. E bwana, hizo ni baadhi tu ya comments tulizoziona, na hiyo ndo tathmini inayoonekana baada ya Shilole kuachia wimbo wake mpya aliyoupa jina la Amsha Popo. Inaonekana wimbo huu mpya wa Shilole haujapata mapokezi mazuri kama ilivyotegemewa, na huenda Shilole hakujiandaa vizuri wakati akiandaa ngoma hii, na badala yake aliitoa haraka haraka ili kukimbizana na upepo wa skendo ambazo zipo kati yake yeye na mwanamuziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Alikiba. Skendo zile zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Shilole hakualikwa kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya Alikiba iliyopewa jina la Only One King, lakini Shilole alitokea na alihudhuria na alishiriki kwenye uzinduzi wa albamu hiyo. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya Steam Mseto, utaona maandishi yanayosomeka subscribe bado ni mekundu, utayabonyeza. Baada ya kuwa umesha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kuweka taarifa mpya. Asante sana.